Si kwema?
Kwema japo si kwema.
No.
Wanasema unaopata taarifa kidogo ambayo sio nzuri haiwezi kuwa kwema, japo unatakiwa ukubali kazi ya Mungu haina makosa. Kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi
Wa
Wa inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
inna lillahi wa
Mtume Muhammad na vitabu vya dini, Sunna na Qur'an zilisema sisi wote na Mwenyezi Mungu, na iko siku utapotea, utaondoka ndani ya hii dunia. Kuna hadithi inasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalatha, anapokufa binadamu zinakatika mali zake zote isipokuwa vitu vitatu: elimu yantafalu bihi, elimu yenye manufaa, au mtoto mwema, au swadakatul jariya. Hivi vitu vitatu ndio vitakubeba ukitangulia mbele ya haki. Kwa hiyo msiba tumeupata, fanya kazi mwenzangu icon ambaye amewashawishi watu wengi kuingia kwenye tasnia ya utangazaji, nikiwemo mimi hapa. Wakati niko mkoani Kigoma nilikuwa namsikia Captain Gardner G Habash kwenye Bambata, nimemsikiliza kwenye Bongo Flava, nimemsikiliza kwenye, nikaja sasa hivi nikamsikiliza wakati kwenye radio nyingine, akaja tena Clouds, akarudi kwenye Jahazi. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao elimu yake ameifanya na sisi tunaifaika na elimu yake. Kwa hiyo ninaposema ilmu yantafalu bihi, elimu yenye manufaa, na maanisha elimu yenye manufaa ambayo akatuachia sisi wengine tumeingia kwenye tasnia ya habari pasi na yeye kujua kama tulivaa viatu vyake. Tulijaribu kuwa yeye, mtu anakushika akamwambia huwezi kuwa Gardner, jitafute wewe. Na leo tumejitafuta sisi.
Pole kwa msiba huu DC, lakini pia tungependa kufahamu ukaribu wako na Gardner ulikuwa vipi enzi za uhai wake?
Ni mfanyakazi mwenzangu, unajua Clouds we are family. Kwa hiyo ni mtu ambaye tupo kwenye jengo moja, tupo katika tasnia moja. Wakati naanza kutangaza mkutano kwenye corridor, anakutania, bwana umeshift from marketing sasa umekuja kuwa mtangazaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye he is our brother. Na miongoni mwa watu ambaye alikuwa anapenda kuwaambia Clouds, nakumbuka wakati ameondoka Ruge Mutahaba, wakati amekufa Ruge Mutahaba, kampuni nzima ilikuwa hatupo sawa. Clouds nzima ilikuwa ipo sawa. Kwa hiyo wakati siku tunapata wanasaikolojia kuja kuongea na sisi, kuja kutushauri pale kuwa mnatakiwa mkubaliane na hii hali, miongoni mwa watangazaji ambao walipewa nafasi kusimama kuzungumza na sisi ni Captain Gardner G Habash. Na katika mazungumzo yake alisema we are Clouds. Na Clouds ukitaka kujua ukubwa wake pale unapata changamoto za matatizo, aidha matatizo ya kitaasisi, matatizo ya kiumoja, mtu mmoja mmoja. Anasema tunapata matatizo ndo Clouds huwa unaiona, kwa sababu ilifika hatua Gardner alikuwa anaambia watu, binadamu kama uko duniani uko sehemu yote una matatizo yako, ukitaka kujua nguvu ya Clouds leta matatizo yako kwetu, huwa tunakuwa kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo hayo maneno yake mimi kwangu yananikumbusha sana katika nyakati ngumu alipokuwa anapata nafasi ya kuzungumza na wafanyakazi wengine, alikuwa anasisitiza tuonyeshe umoja wetu, we are Clouds.
Sawa. Mwijaku, pia kuna kitu watu wanatamani sana ukifahamu. Kwa ukubwa wa Gardner na mambo ambayo ashafanya kwenye industry ya habari, kuna vitu vingi sana vinazungumzwa kuhusiana na kifo chake. Nyinyi kama watu wa karibu sasa, familia, maana kwenye mitandao ya kijamii tumeona kwamba tumeona vitu tofauti tofauti ambavyo watu wengi hawana uhakika navyo. Nyinyi kama wanafamilia, labda nini chanzo cha kifo cha Gardner?
Alikuwa anaumwa maradhi ya kawaida, lakini pia hata ukipita kwenye vyombo mbalimbali vimesema maradhi alikuwa anaumwa, ambao si mageni, kila mtu anaweza kapita changamoto ya kuumwa, umeona. Kwa hiyo ukisema kuna sintofahamu, mimi nitakuwa huyo mtu nitakuwa nitamshangaa. Ukipita tu kwenye page ya Millard Ayo kazungumza na kaweka wazi changamoto alizopitia ambao ni maradhi ya kawaida.
Okay.
Nikwambie tu siku yako ikifika imefika. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatafuta sababu basi ili urejee kwake. Kwa hiyo siku yako ikifika, tukubali kuwa mtu anaondoka duniani kwa mapenzi ya Mungu na mtu anatangulia mbele ya haki baada ya muda wake kukamilika hapa duniani. Kwa hiyo yeyote anayekwambia Gardner amefariki na hichi amefariki na hichi, hapana.
Sawa.
Maradhi yamemuondoa.
Mwijaku pia Mwijaku tulikuwa tunapenda kufahamu nyinyi kama Clouds, mpo katika hali gani this time, kwa sababu miezi kadhaa pia miaka kadhaa mmewapoteza watu kama watatu, na Gardner akiwemo. Nyinyi kama Clouds, hii mnaionaje?
Sio nyepesi na sio rahisi, kwa sababu unaweza ukajikuta unakufuru, unamuuliza Mungu why us? Lakini huwezi kumuuliza Mungu kwa nini sisi.
Kifo kimeumbwa na kila binadamu ataonja umauti. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama Clouds, media kongwe, media kubwa, tuna watu nguli ambao kumbuka hao watu wameanza na Clouds since day one. Mimi nakuja kuwa mtangazaji na watu nimeishi nao, nimewasoma, nimewasikiliza. Kwa hiyo ninapokuja kufanya nao kazi, binadamu tuna yule moyo unahisi huyu umeanza naye kazi juzi. Kwa hiyo labda akitangulia mbele yake unaweza kusema, hey, why Gardner? Why Kibonde? Lakini unashindwa kujua kwa those people are brothers. Ni watu wakubwa, wamekaa muda mwingi, wamefanya vitu vingi, umri wao umekwenda. Sisemi mtu mwenye umri mkubwa ndo anatangulia, lakini tayari wameplay part yao. Kwa hiyo kwa sisi Clouds, kwanza tuna kitu kimoja, mshikamano, na tunaamini jambo lote linalotokea ndani ya dunia hii Mungu amepanga. Mungu amepanga na tunatakiwa tukabili, tuupokee. As we are Clouds tunapokea kwa sababu tunaamini Mungu ana mapenzi yake, Mungu ana shani yake, Mungu ana kitu anataka kuionyesha jamii kupitia sisi. Pengine kupitia taasisi ya Clouds wengine watajifunza, watajua kuwa kifo kipo, wengine watajua kuwa ukubwa wako uliokuwa nao, iko siku utabadilisha playlist ya kampuni unaofanya kazi baada ya kuwa vile ulivyotegemea ikawa vingine. Kwa hiyo hii pengine call to action, wanasema kwa mimi imani yangu ya Kiislamu, kifo ni mawaidha. Na mawaidha haya yanatufaa sisi ambao tupo hai duniani. Kwa hiyo pengine kupata changamoto Clouds kupitia changamoto hizi, pengine tunawakumbusha media nyingine ndogo zinazochipukia, Wasafi, Crown FM, EFM, wajue unaweza ukawa na watu ambao ni nguli unawategemea, iko siku wataanguka, utasimamaje? Wewe umesema swali zuri sana. Tumekuwa tukipoteza watu kadha wa kadha, lakini bado tuna sustain. Huu ni mfumo kutokana na uliotengenezwa Clouds. Kuna new blood zinakuwa zinatengenezwa, watu wana groom, wanakuwa na watu wao wakongwe. Marehemu mtu kama Gardner alikuwa sio mchoyo wa kukwambia. Mimi ni mtu ambaye unakumbuka, mimi wakati naanza kutangaza nilikuwa siwezi kusoma mention. Nilikuwa nikisoma mention nakuwa kama vile nasoma darasani. Yeye ndo ananiambia unanitia aibu bwana, mention imeze ivae. Mention imeze ivae. Kwa hiyo ni mtu ambaye unakuta yupo kwenye tasnia, lakini akikuta unakuja kwenye utangazaji anakugroom, anakuelekeza namna ya kusoma mention. Kwenye corridor tu mnakutana. Kwa hiyo ni watu ambao wameondoka lakini wametengeneza vizazi vipya ambao vitakuja ku take over. Mtu kama John Jackson, nani alikuwa anategemea kuwa John Jackson atakuja? Alikuja pale kama producer, alikuja pale kama mtu ambaye akusaidia kwenye vipindi, lakini baada ya kukaa na watu nguli kama hawa kina Captain, sasa hivi John Jackson ni mtangazaji ambaye anachipukia kuogopwa sana, ambaye naweza nikasema anakuja ku take over ni kwenye new generation. Kwa hiyo kuna watu wengi pale new pale Clouds ambao bado hawajasikika, lakini ni impact yao ambao manguli waliotangulia mbele yake.
Kwa kumalizia, Mwijaku, wewe ni mzazi wa Marichui, ni binti yako ambaye tunaona una ukaribu naye, lakini pia Gardner ni baba wa Malkia Karen. Nataka nifahamu kwako wewe kama mzazi wa binti mdogo kama Marichui, ulikuwa unajifunza nini kwa upande wa malezi kwa Gardner?
Yep, wakati napata taarifa na kwenda ofisini asubuhi, kitu kilicho nilikuwa na mtu nimeambatana naye kwenye gari yangu, tukawa tunaongea kitu kimoja. Nikasema namuomba Mungu anipe mwisho mwema, lakini Mungu anipe mwisho ambao mtoto wangu nitamwacha kwenye mazingira mazuri. Mimi nina mtoto wa kike, najua changamoto za watoto wa kike, kwa sababu huko nyuma nimeishi na wasichana ambao walikulia kwenye mazingira fulani wakawa wamepata changamoto. Nimevaa viatu vya Malkia Karen. Nimevaa viatu vya Malkia Karen. Kitu kimoja ambacho I'm so proud kwa marehemu, alikuwa karibu na mtoto wake. Unapokuwa karibu na mtoto wake, mtoto wako unamuonyesha changamoto za maisha, wanaume wakoje, changamoto za maisha. Na pia hata kumwacha unamwacha katika mazingira mazuri. Maana mimi I'm sure namna alivyokuwa anaishi Gardner na mtoto wake, najua anajua kila investment ya baba yake. Kwa sababu walikuwa na have good moment. Unapokuwa na good moment, maana unapata nafasi ya kuongea na mwanao. Nimewekeza hapa, nimewekeza hapa, nimewekeza hapa, nimewekeza hapa. Kwa hiyo kitu ambacho nimekijifunza hasa sisi ambao tumebahatika kupata watoto wa kike, tujitahidi tuwaache watoto wetu katika mazingira mazuri. Moja kati ya changamoto kubwa sana kwa wanawake ni namna wazazi wanapotangulia na namna wanavyoacha watoto wao. Ukiwa mbali na mtoto wako utamwacha kwenye mazingira magumu sana. Kwanza hatokujua, hatojua babake alikuwa mtu aina gani, hatojua babake alikuwa na nini. Kwa hiyo nimejifunza kupitia Gardner, alikuwa karibu na mtoto wake. I'm sure Karen anaweza akalia kwa sababu kaondokewa na baba, lakini ndani ya nafsi yake hatolia kwa sababu alispend quality time na baba yake. Ukipita kwenye page mbalimbali utamwona quality time alikuwa na spend na baba yake na mjukuu wake.
Those moment ndo dad anaongea na mtoto wake. I have 10 million, I have 15 million, mtu fulani namdai, mtu fulani namdai. I'm sure atakuwa ametengeneza mazingira mazuri. Likewise kwangu, I'm glad, nashukuru kitu kimoja nilichokuwa napambania kwenye maisha yangu. Nimekuja mjini mtoto wangu apate sehemu ya kukaa. Yaani hata leo nikiondoka, mimi kila siku naambia mke wangu, this house it doesn't matter nimejenga kwa gharama kubwa bilioni 1.3, lakini this is for Marichui. Kwa sababu I know wanawake wanapokuwa katika maisha ya ukuaji wa kubalehe, ukiwa huna physical address, yani yule mtoto anapatikana wapi? Yani unaishi wapi? Lakini ukiwa unarukaruka kidogo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba Mungu sana, kwanza nipate sehemu ambao hata leo nikianguka Marichui anao sehemu ya kujistiri. Iko kubwa nilikuwa namuomba Mungu, na alhamdulillah kwa uwezo wake Mungu amenipa. Lakini pia namuomba Mungu afate maadili, yani awe yeye, amjue Mungu, awe na hofu ya Mungu, ajue hasla za dada yake, hasla za babu yake, hasla za bibi yake. Kwa hiyo kikubwa mi naweza nikasema Malkia anaumia, Malkia Karen, lakini babake ameondoka akiwa katika mazingira mazuri, amepata quality time kuspend na babake. Ushahidi huo ukipita kwenye kurasa zake.
Sawa sawa, pengine ni kipi ambacho kitabaki kwenye kumbukumbu yako juu ya marehemu?
Naweza nikwambia pengine toka tumepata uhuru na pengine kitasimama kiama, sina hakika, labda kama nitakuwa nimeondoka ndani ya dunia hii, lakini hakuna icon ambaye anaweza kutengeneza jingo, the king of afternoon nini evening show. Naweza nikasema Captain Gardner G Habash ameweza kufanya jioni kuwa nzuri kwa watu wengi wanaopenda mastori ya town. Ameweza kuifanya jioni kuwa yenye mvuto kwa wale wote wanaopenda good news na sad news. Alikuwa anaweza kuzivaa kwa wakati mmoja. Ukija bad news anakupa, good news anakupa, lakini nitafutie mkali wa jingo East and Central Africa kama Captain Gardner G Habash hakuna. Ameondoka na ubora wake, hakuna atakayevaa viatu vyake. Pengo hili limepatikana Afrika, limepatikana Tanzania, hakuna kuliziba. Kwa labda vizazi vyenu nyinyi waandishi wa habari wapya, njooni na ubunifu wa kipekee, uniqueness, creative, lakini kufocus na kitu alichokuwa anakifanya. Amekufa akiwa na sauti, amekufa akiwa na ubora wake, amekufa akiwa na hana deni kwenye tasnia ya habari. Aliitendea haki na watu tumehabarika na tumenufaika na uwepo wake. Hadha min fadhili rabbi, hizi zote ni fadhila za Mola wetu. Mungu aendelee kumlaza mahali pema peponi Captain Gardner G Habash.
Amen.
Amen.
Amin. Shukran kaka.
Kwa maana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.